I hope uko poa mtazamaji wa The Third TV. Bana, leo nimekuandalia top 5 ya watoto wa mastaa Bongo wenye mvuto kweli kweli. Yes, mimi ni Charles Kids na hii ni The Third TV. Kama unahitaji mastori kuhusu burudani pamoja na interviews za wasanii na watu maarufu mbalimbali, basi subscribe channel hii right now, kwa sababu sisi hiyo ndo kazi yetu. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zote kuhusiana na industry ya burudani. Okay, so kama unahitaji kufahamu kuhusiana na watoto hawa watano, ni mtoto wa star gani kaingia kwenye top 5 ya watoto wenye mvuto, basi tazama video hii mpaka mwisho. Okay, na moja kwa moja tuanze na mtoto wa kwanza bana. Huyu ni mtoto wa Rayvanny ambaye yeye pia ni moja kati ya watoto wenye muonekano mzuri kweli kweli, lakini pia akivalishwa ama akivaa huwa anapendeza sana. Yes, nadhani hii ni kutokana na mama yake kuwa ni moja kati ya mabinti warembo sana kutoka hapa Bongo. Hii ipo wazi bwana, tukiweka fitna pembeni, mama yake na huyu mtoto ni mrembo kweli kweli. Hapa namzungumzia Faima, lakini pia Rayvanny pia ni moja kati ya handsome boy. Yeah. Ipo wazi bana. Yes, huyu ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Faima, hiyo tunafahamu. Faima mwanamitindo huyo, lakini Rayvanny ni kutoka katika industry ya muziki wa Bongo Flava kizazi kipya. Yes. Jina lake anaitwa Jayvanny. Yeye ni mtoto mwenye muonekano mzuri sana na akivaa pia huwa anapendeza kama nilivyokujuza, lakini kubwa zaidi ni kwamba ameshashindanishwa mara kadhaa kwenye tuzo tofauti tofauti za mitindo na amewahi kushinda tuzo za Afrika Mashariki. Bwana, mwanamitindo mtoto wa Afrika Mashariki, na alishinda mwaka 2020 mwezi Agosti. So unaweza ukamuona hapa na ukatuambia pia na wewe, je, unampa asilimia ngapi? Amestahili kuwa katika nafasi ya kwanza ama ni aje? Okay, hiyo ni nafasi ya kwanza ambayo imekamatwa na mtoto wa Rayvanny na Faima, Jayvanny huyu. Okay, basi moja kwa moja tuitazame nafasi ya pili, ambayo nafasi ya pili bana imeshikiliwa na mtoto wa Ray Kigosi. Huyu anaitwa Jaden Ray. Yes. Okay, huyu yeye kama anavyotambulika katika ukurasa wake wa Instagram, yeye ni Jaden the Greatest. Yes, ni mtoto wa mwigizaji wa Bongo Movie Vincent Kigosi au Ray, ambaye amezaa na mwigizaji mwenzie Chuchu Hans. Yes, huyu ni moja kati ya watoto wenye muonekano mzuri na mvuto kweli kweli. Hata ukimwangalia mwenyewe unaweza ukatuthibitishia hapo, lakini pia akivaa huwa anapendeza ise. Yeah, lakini kubwa kuliko ni kwamba mtoto huyu ni balozi wa maduka ya nguo za watoto za Robi One Fashion. Yes, so huwezi ukapewa ubalozi wa maduka ya nguo za fashion kama wewe hupendezi bana. Bwana, huwa ipo hivyo aisee. Okay, so mtoto wa Ray Kigosi amekamata nafasi ya pili katika listi hii ya watoto wenye mvuto kweli kweli na ambao hata wakivaa huwa wanapendeza na kuwa na muonekano mzuri. Na pia unaweza ukatuambia, je, unamuonaje? Amestahili kuwa katika nafasi ya pili ama tumshushe au nani aingie katika hiyo nafasi ya pili? So endelea kutazama video hii ili kufahamu nafasi tatu zilizobaki zimeenda kwa mtoto wa nani na nani, ili nayo tupangie top 5 yako hapo chini. Yes, kumbuka kwamba listi hii imekuja kutokana na mapendekezo ya mashabiki wenyewe, yani watazamaji, lakini pia kupitia kurasa zao wenyewe hawa watoto za Instagram. Tumepita na kutazama na kuona namna ambavyo wamekuwa na mvuto. That's why tumekuletea list hii, lakini ni ruksa kwako wewe kuipanga. Tumekupa uhuru wa kuipangua na kupanga namna ambavyo wewe unaona inapaswa kuwa. So tuambie katika comment section nani unahisi anapaswa kuwa namba 1 na nani anapaswa kuwa namba 5. Okay, hiyo ilikuwa ni namba 2 bana, ambayo imekwenda kwa mtoto Ray Kigosi. Namba 3 imeshikiliwa na Dylan Nasib. Huyu bwana ni mtoto Diamond Platnumz ambaye baba yake tunafahamu kuwa ni nyota namba 1 wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa 255 Bongo, na mama yake ni mwanamitindo maarufu sana nchini Tanzania, Hamisa Mobetto. In case ulikuwa umfahamu mtoto huyu bana, anaitwa Dylan. Mtoto huyu pia ameingia kwenye orodha hii ya watoto wa kiume ambao wanavaa vizuri sana na wana muonekano wa kuvutia kweli kweli, na ukiangalia hata mavazi yake yanaendana kabisa na wadhifa wa wazazi wake. Unaweza ukamuona hata kwenye picha namna ambavyo anapendeza akivaa.
Yeah, lakini pia hata sura yake ni handsome boy. Yes. So, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao pale Instagram wanaumiza sana kinoma noma yani. Ingia tazama posti zake, unaweza ukajionea namna ambavyo anapendeza kweli kweli. Yes, na hapo tu ni mtoto ambaye anapangiliwa kodi. Je, akija kufika umri kujipangilia? Okay, hiyo ni nafasi ya tatu bana, na nafasi ya nne ndo inayofuata hivi sasa ambayo imekamatwa na Kiba Junior. Huyu ni mtoto wa msanii wa Bongo Flava Ali Kiba. Kiba Junior bana ni mtoto maarufu kweli kweli, na pia ni mtoto mwenye followers wengi katika mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia haswa Instagram. Mtoto huyu ana muonekano mzuri sana na hata akivaa pia anapendeza kama unavyomuona hapa, anajua kupangilia kodi bana, lakini pia ni muonekano wake unavutia kweli kweli. So unaweza ukapita katika Instagram yake pale na kujionea namna ambavyo amekuwa na muonekano mzuri na mvuto pia. That's why katika top 5 hii ameingia na kukamata nafasi yake ya nne. Kiba Junior katika nafasi ya nne ya watoto wanaojua kupendeza hapa Bongo, lakini pia wenye mvuto kweli kweli, wenye sura nzuri nazungumzia. Okay, simaanishi kwamba watoto wengine pengine hawana mvuto ama nini, hapana bwana, na sio kwamba namkosoa Mwenyezi Mungu, no, lakini mimi leo hii nimeamua kukuletea hii top 5, okay, na kukujuza tu ni watoto gani wenye mvuto kwelikweli. Lakini pia inaweza kuwa kuna wengine ambao wewe unaamini kuwa ni wana mvuto zaidi ya hawa ambao mimi nimewaleta, so unaweza ukatuambia pia ukatupangia listi yako hapo, ni wepi ambao wewe unaona wana mvuto zaidi hata kama hayumo kwenye hii listi. Yes, nafasi tano ndio iliyosalia hivi sasa ambayo inakwenda kwa Prince Nillan. Prince Nillan tunamfahamu sana nadhani wengi wetu. Huyu ni mtoto pia wa Diamond Platnumz Nasib Abdul ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Mtoto huyu pia ni moja kati ya watoto ambao wana muonekano mzuri sana, lakini pia huyu naye ni moja kati ya watoto wanaopendeza. Yeah, bwana. Na kwa sasa mtoto huyu anaishi na mama yake huko South Africa. Hili tunalifahamu aisee. Bwana. Okay, Diamond Platnumz alizaa na Zari the Boss. Wengi wakahisi kwamba penzi la Diamond na Zari pengine ndo linaweza likafikia mpaka ndoa, yani linaweza likadumu, lakini cha ajabu Diamond akaendelea na ile ile tabia yake, yani kama torati. Akaja akambwaga Zari na akaendelea na mbanga nyingine, lakini mtoto ambaye wamezaa naye ni huyu hapa, ni miongoni mwa watoto wawili wa Diamond na Zari. Prince Nillan ni mtoto mwenye mvuto aisee, ni mtoto mwenye muonekano mzuri, so hatujakosea kumweka kwenye hii top 5 bana, na anatukamilishia listi yetu tano bora. Okay. So kama nilivyokujuza, unaweza ukatupangia listi yako pia. Je, panga pangua hapo, ama kama kuna mtoto ambaye hatujamweka kwenye listi lakini unahisi alistahili kuwemo, hebu tuambie ni nani huyo na awepo katika nafasi ngapi? Mimi ni Charles Skills na hii ni The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote kuhusiana na industry ya burudani na mastori ya wasanii wako pia.